Shiza Ramadhani Kichuya ni mchezaji wa zamani wa Simba na amecheza vilabu kadhaa hapa nchini, Mtibwa Sugar na sasa yuko Namungo. Lakini leo timu yake ya Simba inacheza dhidi ya US Gendarmerie saa 4 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa ikiwa inahitaji ushindi. Aliwahi kupita pale. Ana nini cha kuzungumza kuhusiana na Simba katika mchezo huu? Na vipi kuhusiana na watu ambao wanatoa comment kwamba wanatamani kuona Simba ikifungwa?
Japo tumetoka bila kufungana, lakini mchezo ulikuwa mzuri, kila mtu alionyesha kile ambacho alichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Japokuwa tuko kwenye mfungo, lakini kila mtu ameonyesha kile ambacho anacho. Kwa mimi napenda kuongelea tu kwa timu yetu, kwa sababu yale ambayo mwalimu alitufundisha tumeyafanyia kazi. Hiki tulichokipata sio kidogo, ni kikubwa. Ni kikubwa sana. Sisi tunajipanga na malengo yetu ni nafasi hizi nne za juu. Yaani ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Ndo malengo yetu kama timu. Hatujapoteza, hatujapotea, hatujafanya chochote. Hii ni mechi tuko away, tumekuja kucheza. Kwa hiyo hiki tulichokipata kwetu kikubwa. Tunajipanga kwa ajili ya mechi ijayo na shooting nyumbani. Tukipata hayo matokeo tunaenda tena nafasi yetu ile ya tatu, kwa sababu hatuwezi jua matokeo ambayo yanakuja. Na huwa hatuangalii anayetufuata wala tuangalie aliyokuwa juu. Sisi huwa tuna play part yetu sisi kama Namungo. Yaani sisi tunaangalia michezo yetu, tumeshinda, tumefungwa, tunajiangalia sisi. Kwa hiyo tulichokipata hapa naona kabisa kwenye kama kuna timu nne ambazo zinashiriki kimataifa mwakani, basi Namungo ni timu mojawapo.
Kadi nyekundu imewaathiri kiasi gani kimchezo?
Haijatuasili kwa sababu unaona mtu kapata kadi nyekundu, lakini bado watu wame maintain kile tulichoambiwa na mwalimu, tumepata tulichokipata.
Shiza, baadaye kuna mchezo wa kimataifa, Tanzania inacheza Simba na US Gendarmerie. Kila mtu akishinda anafuzu katika nafasi ya hatua robo finali. Kama mchezaji ushawahi kuitumikia Simba huko nyuma, lakini ukiwa kama Mtanzania unaiona wapi nafasi ya Simba?
Naiona nafasi kubwa, nafasi kubwa naiona, kwa sababu sidhani kama kuna Mtanzania ambaye sasa hivi atakaa na kuiombea mabaya Simba ifungwe. Sababu ikifungwa Simba tumefungwa kama nchi. Mpaka sasa tulipofikia. Tuache ile ya nyuma. Hii ya leo ni kama nchi sasa, imekuwa kama utaifa, kwa sababu tukifungwa tumepoteza. Tumepoteza kama nchi tena, sio kama Simba. Kwa hiyo ina maana kila mtu dua zake Simba ipate matokeo leo, na sisi wote tuko nyuma yao. Tunawaombea leo wafanye vizuri ili waweze kutuwakilisha huko waendako.
Mara mwisho wakati wa Simba wanacheza na Gendarmerie, nadhani mechi ulikuwepo pia.
Ndio.
Kitu gani ambacho unakumbuka katika mchezo ambao nyinyi mlicheza Gendarmerie, wanacheza staili gani?
Ukiangalia ile Gendarmerie kipindi kile na hii sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Ile ya kipindi kile ilikuwa unga sana. Ila hii sasa hivi kidogo wako vizuri, unaona hata wana upinzani kwa sababu msimu ule tuliwapiga nje ndani. Ukiangalia msimu huu kwa watu wamepata sare, yani watu Simba wamepata sare, na sasa hivi wanakuja hapa, sijui lolote linaweza kutokea kwenye mpira, lakini sitaki kuamini kwamba chochote kinaweza kutokea kwenye mechi ya leo ambayo Gendarmerie anaweza kumfunga Simba hapa Taifa. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Unakutaja Shiza Ramadhani Kichuya katika nchi ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa mno. Kwa namna ambavyo unatazama usajili wa Simba, Adebayo anahusishwa kutua Simba. Nadhani umemfuatilia kidogo. Unaweza ukaona ni mchezaji ambaye anaweza kuisaidia Simba, quality za Simba wewe unazijua, umeshawahi kucheza.
Kama mchezaji mzuri anahitajika na timu, kama anastahili kusajiliwa asajiliwe. Hauwezi jua, kila mtu, yani niseme mchezaji unaposajiliwa kwenye timu, kile ambacho unaweza kukutana nacho kule unatakiwa kukubaliana nacho. Huwezi jua, anaweza akaja akawa mtu fulani hivi ambaye kila mtu atashangaa kama ambavyo alivyokuwa Miquissone na wengine. Kwa hiyo huwezi jua, na anaweza akaja bado mambo asimuendee vizuri. Lakini mimi yani kwa upande wangu mimi, kama anastahili kusajiliwa au wanaona wanamhitaji kwa mahitaji yao, wamsajili.
Shiza, cha mwisho, tahadhari gani ambayo unaweza ukawaambia Simba waingie nayo leo katika mchezo ambao wa mwisho na mchezo ambao una tension kubwa?
Siwezi kuwapa tahadhari. Hiyo tahadhari tayari wako na uongozi wao na walimu tayari washapewa hiyo tahadhari. Mimi kikubwa ni kuwaombea tu wapate matokeo. Hayo mengine ya tahadhari ni wao na benchi la ufundi na timu yao.